Mwanamume bwana, ukiwa unajifanya mjuaji sana wa kusema, ndio yanakukuta haya. Mwanamume daima anakuwa mwanamume mstaarabu. Mwangalie Diamond. Diamond hapo haropoki ropoki bwana, hasemisemi ovyo ovyo. Yeye anakaa tu kimya, anafanya mambo yake. Na Haji angechukua ustaarabu wa wanaume wenziwe walivyo vile, hata wakiachana na wake zao hawasemi, wananyamaza kimya. Pale tusingejua mbaya yeye, tungekuwa tunawalaumu wale wanawake. Sasa hivi tunamlaumu yeye, tunajua Haji hata yeye mwenyewe kasema hata nikionekana sikai na wanawake sio mbaya. We mtu unampa talaka tatu, talaka tatu, namba tatu,
Hebu Kungwi hapo hapo tuiweke. Talaka tatu ina maana gani kwa sisi ambao hatujaingia kwenye ndoa?
talaka tatu tayari. Yani kwa talaka tatu sisi Kiislamu huwezi kumrudia tayari, yule ndo sio mke wako tena.
Umemzungumzia mdogo wako Diamond kwamba akiachana na mahusiano yake sio mtu wa kwenda public na kusema kitu chochote. Tumeona pia amepita kwenye mahusiano mengi makubwa, lakini hakuwahi kuzungumza chochote. Unahisi Diamond ana vitu gani anavizingatia zaidi akiwa kwenye mahusiano? Kwa sababu hii sio ndoa. Diamond anakuwa kwenye mahusiano, hayupo kwenye ndoa.
Diamond niseme kweli, ni mwanangu na mwenyewe anajua kabisa nampenda sana. Diamond kwanza anajua kucheza na akili za watu. Diamond hampi mtu kiki. We ni kuache alafu nikupe kiki? Nitakuwa sina adabu. Yeye ni star, kwa hiyo anafanya mambo yake kistar vile vile anavyotakiwa star awe. Hata wakimtukana wale ambao au wanawake zake ambao amekuwa nao mahawara zake, wakiachana hawatangazi. Hasemi sijui nimeachana naye, watamtukana atafanya, lakini yeye hasemi. Kwa sababu gani? Anajua akianza kusema anampa mtu kiki tayari kashamjaza ustaa, kwa hiyo haina haja. Ndio maana mvumilivu pia, lakini ana subra.
Ni mvumilivu. Na hii inatokana na nini? Ni tabia ya mtu.
Tabia iko ndani ya mwili wake, ipo ndani ya roho yake. Ni mtoto ambaye mvumilivu, yeye anajali sana kazi zake, anajali wale watu ambao wako karibu yake, anamjali mama yake, ndugu zake na watu ambao anawapenda, anawajali. Kwa hiyo haya mengine yeye hayamshughulishi. Na ndio maana unamuona anaendelea. Mtu wa vile bwana anaendelea haraka sana kuliko yule mtu ambaye amezoea kila siku chokochoko, anagombana na watu mitandaoni kila siku, haendelei, anarudi nyuma.
Kungwisalma, hapo hapo umesema Diamond kitu kinachomsababisha kuendelea kwa sababu ni mtu mvumilivu na pia ana subira. Unahisi kinamjenga kiasi gani au kitu gani ambacho kinamsaidia kuwa katika hali?
Kinamjenga kwa sababu ukiwa na kazi ya mziki, mi nahisi kazi ya mziki ni kazi kubwa sana. Uanze kutunga nyimbo, ujue watu wanapenda nyimbo gani, ujue kuenda nao leo wanataka mziki gani, ujue kujichatua pia, kujitoa fahamu. Si mnamuona mara kavaa macheni, mara kavaa herini, mara kavaa, kuna nyimbo alivaa vikuku. Ile yote anawaangalia wale ambao wanapenda nyimbo zake, anakwenda nao vile vile wanavyotaka wao. Kwa hiyo kwanza, ukiwa mwimbaji bwana, kuna kazi kubwa sana ya kuionesha jamii wewe mwimbaji, sio mtangazaji.
Na tumeona hapa karibuni Diamond Platnumz amejaribu kuonyesha kwamba yeye ni mkubwa kiasi gani.
Ndio.
Ameanzisha kampuni yake ya sabuni na vitu vinginevyo, miradi mbalimbali.
Ndio.
Ukiwa kama mdogo wako nadhani umekuwa mkimuunga mkono toka anaanza mpaka leo hii, Diamond unamwona wapi? Kwa sababu tumeona tuhuma nyingi sana Diamond bwana, hivyo vitu vingine unavianzisha sio vya kwako, sijui watu wamekaa nyuma, radio sio ya kwako na vitu vingine, lakini mpaka leo hii still bado anaendelea na maisha yake yanazidi kuwa makubwa. Una kitu gani unachokiona kwa Diamond?
Namuona mbali. Namuona mbali sana kwa sababu hata hao wafanyabiashara wakubwa hawakusimama na biashara moja, walikwenda na biashara nyingi. Kwa mfano Bakhresa, si tunaona alianza na viatu, lakini akaenda kwenye ice cream, maziwa, nini, maji, mpaka unga.
Unga
Haya, hebu niambie, mpaka sasa hivi yuko mbali sana sana, ana TV, ana radio, ana vitu vingi. Kwa hiyo kufanya vitu vingi kwenye akili ya mtu ambaye anayo akili sio kitu kidogo. Diamond ana akili, yule mtoto ya kuzaliwa, bismillah mashallah, ana akili pana ya kufanya yeye akatanua, yani akatanua biashara zake. Anaweza akahisi kitu hichi ndio kitanifanya mimi nitoboe, kwa hiyo anakwenda na kitu hicho hicho. Na haijakatazwa kila mfanyabiashara kuongeza biashara nyingine. Kwa mfano mimi Kungwi, sasa hivi si nimesema nimeanzisha biashara ya nguo.
ya nguo
Nguo ni katika Kungwi. Mimi Kungwi navaa, napendeza. Kwa hiyo nikivaa nikipendeza, wari wangu nao si watafata vile vile. Navyofanya mimi viatu nitavaa nitapendeza.
Ni biashara kama hizo. Kwa hiyo na yeye sabuni yeye mwenyewe si anafua nguo eh? Tuseme mwimbaji hafui mchafu?
Anafua.
Sasa imekuwaje waone kiroja eti yeye kuuza sabuni? Kuna mtu asiyetumia sabuni ndani ya nyumba yake? Sasa la ajabu lipi? Kwa kweli kila anachokifanya kizuri nampongeza, na asiende kwenye sabuni tu, aende mpaka kwenye maji, kwenye maziwa. Alitoka kwenye karanga huko tulimuona, aje mpaka kwenye maloshan, kila kitu, kwa sababu ni vitu ambavyo binadamu anavihitaji. Aje mpaka kwenye vyakula, ikiwezekana afanye viwanda pia.
Na kwa target ambayo wasanii wengi wa Tanzania, sizungumzi nje Tanzania, tunaona sasa hivi mafanikio yamekuwa makubwa sana, lakini wamekuwa wakiwa na hofu kubwa sana kwenye kuoa. Kungwi, umekuwa ukitoa elimu ya mahusiano, umekuwa ukiwaelimisha vijana.
Ndio
Diamond unawasiliana naye. Shida ni nini? Kwa nini vijana wako au wadogo zako Harmonize, tumeona Alikiba alijaribu kuingia huku akamshinda. Unahisi shida ni nini Kungwi? Hebu tuweke sawa kwenye hili, kwa sababu watu wengi wanawatupia maneno sana wadogo zako.
wanakuwa bado wao hawajaamua. Unajua waimbaji sana wanaona macho yao yanaona wanawake wengi sana, kwa hiyo tamaa bado zipo ndani ya mwili wao, wao ni bado wadogo. Mimi Diamond namzaa huku na kunywa juisi, yaani bado mdogo yule sana. Kwa hiyo tukisemea kwenye kuoa, mi kila siku pia napiga kelele, Diamond mwanangu oa, oa, oa. Hata na sisi ambao hatukumzaa, mimi pia ni kama mama yake, natamani nisikie siku ameoa. Wallahi lazim, kila siku nasema natamani nisikie siku ameoa, kwa sababu nikimuona tayari kashakuwa baba, kwanza amepata watoto, japokuwa ni wa nje lakini wa kwake, lakini pia ameshakuwa mkubwa kiakili pia. Kwa hiyo akipata mwenzake akamweka ndani itakuwa raha, akirudi yuko mke wake ana furaha raha sana tena.
Shida inakuwa ni nini? Kwa nini wawe na hofu?
Bado
Hapo umesema wanaangalia wanawake wengi, wanaona wanawake wengi. Mbona kuna mastaa wakubwa wengi Tanzania washawahi kutokea na wameshaoa? Kina Profesa Jay wameoa mapema sana.
ndio inategemea wao ni vile kuwa bado hawajaamua kwa sisi tunataka tuoe. Wakiamua taimu yote wataoa, lakini wasioe wanawake wa mitandaoni. Nasemea kuhusu watoto wa kiume pamoja na Diamond. Unapooa mwanamke wa mtandaoni na wewe anakupeleka vile vile kimtandaoni. Mtandaoni kila siku mnataka kutrendi, leo umevaa hivi na bebi wako muoneshane. Yale sio ndoa. Ndoa ni kukaa nyumbani mkaheshimiana, mkafichiana maovu, mabaya, mazuri, mkisemana huko huko ndani yakaisha. Ndio maana huwa tukifundwa tunaambiwaje, nyumba ndio maana zimewekwa milango, madirisha, nini, kuficha aibu za ndani. Kwa hiyo ndio hivyo tena.
Sawa, tumalizie na biashara yetu bwana, maana tulisema lazima tu support kile ambacho Kungwi anakifanya bwana.
Oh, sawa.
Kungwisalma ana biashara zake. Kwa hiyo mdau ambao unaifuatilia Bongo Trendy na unafuatilia mitandao ya Kungwisalma, bwana, hebu waambie una nini umewaletea zawadi mwaka huu?
Ndio. Mimi kusema kweli mwaka huu 2025 nimeanza kwa kasi sana Mama Love Kungwi le Superwoman. Nimekuja na brand ya nguo. Mimi nauza nguo used na pamoja na mpya. Used ni pamoja na hii. Naziweka alama mwenyewe, nyingine siweki alama. Kwa mtu ambaye anataka ananipigia namba zangu za simu au WhatsApp 0713999993. Lakini nguo zangu zinaendana na mimi mwenyewe. Kwa hiyo nguo hizi pia hata wasichana wanaweza kuvaa, wasichana ambao mabig mama wanene wanene. Mimi sio yule mnene ambayo nikafika kilo 90, mimi kilo zangu zikizidi sana 78, 80 zikizidi sana.
Sikizidi sana.
Kwa hiyo mtu kama ana 78, 80 anavaa nguo zangu.
Okay.
Na pia ninazo nguo za aina tofauti, na Arabic na English, yani nina nguo za aina tofauti. Na niseme kweli, ninavovaa nguo nikitoa mtandaoni, nahakikisha hii video nimeifanya vizuri ili watu wapende, na nahisi ninakwenda na vile mtandao sasa, nakwenda hivyo.
Unataka. Okay. Sawa, na nguo zako zinafanya delivery.
Nafanya delivery dunia nzima.
Okay.
Dunia nzima, popote ulipo na mimi nipo. Akinitumia tu message mtu nikimwambia bei akikubali, ananitumia pesa, na kama anataka kudeliver kwa EMS, kwa DHL nafanya.